Tuendelee kumsifu Mungu.
Cha Mathayo 15 mstari ule wa 18 hadi ule mstari wa 19. Kitabu cha Mathayo mlango wa 15 mstari wa 18 na wa 19, lakini pia tutasoma Mithali 23 4:23. Mithali 4:23 hadi 24. Naanza kusoma kwa jina la Yesu. Neno nasema, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Nakwenda katika kitabu cha Mithali, Mithali mlango ule wa 4 mstari wa 23 hadi 24. Kitabu cha Mithali, Mithali 4 kuanzia mstari wa 23 na 24. Mithali 4:23 nasema, linda moyo wako kuliko vyote uyalindayo. Narudia, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. 24, kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotofu uiweke mbali nawe. Haleluya. Kichwa cha somo: jihadhari na sauti za ndani. Jihadhari na sauti za ndani. Nikiwa na wazo kuu, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, katika maisha ambayo nayaishi mimi naweza nikasema kila mmoja anaishi kulingana na matunda ya kinywa cha mdomo wake. Na mwanadamu yeyote ili mradi anapumua, kuna sauti ya ndani husema siku zote. Na hata hivi ninapozungumza hapa, huko ndani mwako kuna jambo linasema. Sawa sawa, eh? Kuna jambo linasema. Kuna namna ambavyo muda wote unasema kitu. Hata kama umenyamaza hivi kimya, lakini kuna sauti za ndani ambazo zinasema. Sio kama unanielewa, eh? Na hivyo somo hili limekuja ili kwamba ukinisikiliza vizuri unaweza kugundua kwamba kuna mambo mengine umeyafufua kwenye maisha yako au mambo mengine uliyaua kwa habari ya kinywa chako. Nataka kusema kitu gani? Kama kuna mahali ambapo umeshindwa kwenye maisha, yamkini kuna sauti ambayo ulisikiliza na ukaitekelezea na ikasababisha kushindwa. Vivyo hivyo hata katika ushindi. Bwana asifiwe. Labda jiulize, wakati unapita kwenye shida, nini kinasema ndani mwako? Wakati unapita kwenye furaha, nini kinasema ndani mwako? Hicho mwisho wa siku kitakuwa ni kutunda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka kusemaje? Unapokuwa katika maisha yoyote, jitahidi sana ile sauti ya ndani isije ikakuinukia kuingiza kwenye majanga. Sauti ya ndani, mfano unaweza kuwa unaumwa. Unaumwa kweli, madaktari wanaona ugonjwa au hawaoni, lakini wewe huko ndani unasema, Mungu wangu, kama madaktari hao wanasema hivi, nitapona mimi? Hivi nitapona kweli? Hiyo sauti ya ndani inainua nguvu za giza za kushindwa kupona, zinakamata usipone, si ndio? Ama yamkini unazaliwa kwenye familia fulani ambayo ni hali za kawaida mno, unasema hivi na jitihada zangu kweli mimi naweza nikawa kama fulani, nikawa na maisha fulani kama fulani. Hiyo sauti ya ndani unayosema inaweza kuwa inakuzalishia kushindwa kwa maisha.
Sio kama tupo eh? Uwezo kama unajisema hivi, kweli mimi naweza siku moja nikajenga nyumba hivi, naweza nikafanya chochote kabisa kweli hivi, mwanangu huyo atasoma. Huku mbele unakuwa unasema maneno mazuri tu, lakini huku ndani kuna sauti ya kusemesha, mwanao hawezi kufaulu, huu ugonjwa ulimuua bibi na wewe utakufa hivi hivi. Sasa angalia hivi, umesharogwa tayari. Uchawi bwana huwa ni ngumu kutoka. Na maana kwamba hizo sauti za ndani tuzuie, tulinde moyo. Sio kama unanielewa. Ndani ya moyo kunaweza kutoka sauti ambayo inaweza kuharibia maisha kabisa. Na case study yangu leo nitaikita kwenye somo nililojifunza safari iliyopita. Case study yangu nitaiweka katika somo uliolisikia wiki iliyopita, ili uweze kuzuia sauti ya nini ya ndani. Kimsingi hakuna mwanadamu yoyote asiyepitia yoyote, lakini kitakachokutoa kwenye jambo unalopitia ni ile uzima wa ndani. Ni jinsi gani umejiwekeza kutokuogopa, ni jinsi gani umejiwekeza kumwona Yesu, ni jinsi gani umejiwekeza kuona vitu vinavyoweza kuwezekana badala ya kuona vitu ambavyo vinashindikana. Bwana asifiwe. Ili nikurudishe somo lililopita, hebu twende katika Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza hadi wa 4. Wafalme wa Kwanza 19. Nataka nikupeleke hapo hapo. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 19. Kama umefika sema amen. Kama bado mimi bado na kuvutia muda. Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa kwanza. Neno nasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu na wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, akaondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Huyo, haya maneno yalisemwa na Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi ambaye tangu kwenye utumishi wake alikuwa anaongea na Mungu kinywa kwa kinywa. Eliya Mtishbi ambaye alifanya miujiza mingi sana katika utumishi wake. Na katika haya ambayo nimesoma hapa ni mahali ambapo katika Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari wa 18 alikuja akaongea na manabii wa uongo ambao walikuwa wanaabudu miungu wakati yeye anamwabudu Mungu wa kweli. Amen. Akawaambia, sasa nyinyi mtasitasita katika njia zenu mpaka lini? Sasa kama hivyo ndivyo, tushindanishe kati ya Mungu wa kwangu na Mungu wa kwenu. Atakayeshusha moto akaipokea sadaka, huyo ndio Mungu wa kuabudiwa. Amen. Basi wale manabii wa Mabaali wakasema, hii inafaa sana hii. Ni kweli. Wakaleta ng'ombe wao, wakamweka kwenye kuni, wakaitisha moto. Wale manabii wa Baali, moto haukushuka. Ikaenda mpaka jioni jioni hivi, wakaona kwamba wameshindwa, na ilikuwa kwamba atakayeshindwa auliwe. Watu 450 wakamwomba Mungu wao, Mungu wao hakuweza kutokea. Eliya akaja kwa zamu yake, akachukua sadaka yake akaiweka kwenye madhabahu, akafanya taratibu zilizokuwa zinatakiwa zote, akasema Mungu wa Eliya na ijulikane kama yupo. Mungu wa Eliya. Ina maana ilifika mahali hata huyo katubu, kwa sababu aliposema Mungu leo ijulikane, moto ukashuka ukainama madhabahu, manabii wote 450 wakaenda kuchinjwa na Eliya. Tuko jamani? Sasa Eliya huyo huyo alishamaliza kazi hiyo, akaenda kujipumzikia akimshangilia Mungu wake. Mara ghafla anakuja mtu anamletea ujumbe, ndio nimeusoma hivi sasa. Anamwambia kuna mwanamke mmoja anaitwa Jezebeli, amesema hivi na wewe kesho anakuua. Huyo ni Eliya, analetewa ujumbe na mchawi. Eliya mtumishi wa Mungu analetewa ujumbe na nani? Na mchawi, kwamba kesho ninakuua kabisa. Eliya akasema, he, cha kufia nini? Mbio. Kakimbia. Lakini amesahau kwamba na Mungu wa kweli. Nataka kusema kitu gani? Wewe ambaye tangu umezaliwa mpaka leo Mungu alishatenda mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Mungu alishakuonyesha vitu vingi vikubwa, lakini kakitokea kagonjwa kamoja tu unaanza wewe, mimi nitakufa. Jamani, sijui kama nitapona. Jamani, huyu Mungu ambaye alikuvusha kote mpaka leo anashindwa kwa kitu kadogo uliko nako. Mungu ambaye alifanya mambo makubwa miaka ile anashindwa kukuondolea deni uliokuwa nalo. Mungu ambaye alisababisha ukue kwenye majanga. Ngoja nikwambie, mtoto akizaliwa, si ndio? Kwa nini mama anakuwa karibu muda wote na huyo mtoto? Kwa maana anaweza kaingia kwenye maji akafa, anaweza kaingia kwenye moto akafa, anaweza kaingia kwenye visima akafia huko. Lakini Mungu alikulinda na vyote wakati hujitambui unatambaa. Sio kama unanielewa? Wakati unazaliwa ulikuwa hujijui. Wakati unanyonya nyonya ulikuwa hujijui. Lakini Mungu alikulinda na majanga yote. Leo kale katatizo kadogo kanakutoa hata ufahamu wa kanisa. Katatizo kadogo nasema yamkini Mungu hajanisikia. Katatizo kadogo nasema labda Mungu hajanijibu. Unaweza kuwa kama Eliya, ukakimbia kashida kadogo, wakati Mungu alishafanya mambo makubwa sana. Sio kama nanielewa? Na nyuma ya uoga, maana Eliya mimi huwa namshangaa, nadhani nikienda mbinguni nitamtafuta. Nina watu wawili ambao nikienda mbinguni sitawaacha kuwatafuta. Wa kwanza ni Adamu. Ilikuwa kuwaje akafanya ambayo Mungu alikataza akatuingiza kwenye majanga? Yaani yote haya Adamu sio atanijibu nini nikienda kumuona kule. Lakini na huyu Eliya sitaacha kwenda kumuuliza. Wewe ulishafanya makubwa, watu 450 umechinja kwa nguvu ya Mungu, sio kwako. Unakuja kumkimbia mwanamke mchawi. Sasa nakwambia hata wewe yamkini unajua kwamba Mungu anaweza, unajua Mungu anaponyesha, unajua Mungu pesa na dhahabu ni mali yake, unajua kila kitu, lakini mpaka tu usifanye akili zinahama. Nyumba hii lazima nihame, mapaka wamezidi, yaani itakuwaje? Unaenda barua kwa jinsi ya ajabu. Inabidi ujue kwamba Mungu ambaye unamwabudu yuko hai. Mungu atakuvusha kwenye majanga, Mungu atakutoa kwenye shida, Mungu atakutoa kwenye dhiki. Hivi ni vijimambo tu. Haleluya! Hivi mnavyoviona ni majambo madogo madogo. Mungu aliyekutoa kwenye huko na atakuvusha na kwenye hili. Mungu ambaye aliponya watu na atakutoa kwenye hili. Yesu alifufua hata wafu, na Yesu yuko ndani mwako, anakuondolea janga la namna hii. Yesu peke yake ukimwamini anaondoa majanga yote. Lakini moyo wako ndani unasemeshwa na nini? Maana kuna nguvu inasema ndani, na nguvu inaweza kuwa ni nguvu ya namna hizi mbili, ama nguvu ya shetani ama nguvu ya Mungu. Na mara nyingi shetani ndio anasema sana ndani. Wewe fikiria, Eliya anasikizishwa ndani kwamba kesho unakufa. Eliya anasema cha kufia nini, akakimbia. Eliya, wakati jana umeua watu waovu 450, unakimbia kwa mwanamke kamoja tu hivi kweli? Akili iko wapi? Nataka kusema kitu gani? Katika maisha ya kwako, ukiruhusu sauti ya ndani ikakuonyesha majanga, ikakuonyesha Tatizo ikakuonyesha kufa kufa, lazima utakufa kabisa. Hata Elia alijipeleka kwenye mretemu akasema, mimi sio mwema kuliko wengine wote, sasa ni wakati wangu wa kufa. Asingekuwa Mungu hapa angeishia. Yeyote ambaye aliwahi kupita kwenye majanga akajiruhusu kwamba majanga yanaua, lazima atakufa. Akajiruhusu kwamba hii ni shida. Mimi katika maisha yangu yote ni quote siku zote, wewe nisikize siku zote, huwa situkuzi shida. Na anaweza kaja mtu, unajua baba, mimi hapa unavyoniona nina hali ngumu, mbele ni mimi kama mbuzi tu, mbele kamba nyuma fimbo, sioni mbele sioni nyuma, sijui nafanyaje. Na nacheka tu kwanza. Nasema hamna kitu hapo, jambo dogo sana. Umeona? Sio kwamba na muenjoy, namaanisha kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayeweza yote, ni Mungu anayeokoa. Yesu alikufa msalabani ili sisi tusiyapitie majanga. Haleluya. Nyie ni mashahidi jamani, mliokuwepo wakati wa COVID-19. Mimi sikuvaa barakoa, sikuvaa kabisa kabisa. Watu wengine wanakuja kanisani hapa na enjoy tu, wanavaa mpaka barakoa kanisani. Nilichokuwa nashangaa, hata baba zetu wa kiroho mapadri wanavaa. Nikaona mapapa, papa kule alikuwa anavaa barakoa. Nikaona maaskofu na makardinali wanavaa. Nikaona maaskofu wengine wanavaa. Nikajiuliza, hawa wanaosema habari za kiroho juu ya Mungu wanawaaminisha watu nini juu ya kile wanachokivaa? Na hata Magufuli hakuwa mchungaji Magufuli, alikuwa na siku moja kanisa moja Mwanza, akasema nyinyi mnaotufundisha mambo ya kiroho mnatuambia nini, mbona mmevaa hizo barakoa? Temeka na shida, lazima shida itakubeba. Amen. Lazima shida itakubeba. Mimi hata kama napita kwenye tatizo, mimi si mwanadamu, inaweza na tatizo likaja limevimbiana, mimi huku ndani huwa naimba kimya kimya, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Si ninamjua? Si ninamjua? Na we kama unamjua, simama imara. Hakuna janga juu ya maisha yako, hakuna magonjwa juu ya maisha yako, hakuna dhiki juu ya maisha yako, kwa maana aliyekuokoa ni Bwana Yesu na wala sio mwanadamu. Yeye atakuondolea shida, yeye atakuondolea majanga, usiogope. Haleluya. Unapokuwa na woga, maanake unampa shetani nguvu kwamba wewe ni zaidi ya Yesu unayemtumikia. Ha? Jamani, yani usiku sikulala. Yani usiku sikulala. Nini? Yani matatizo yamenizonga, sijui itakuwaje. Mtetemo wa kutosha. Kama unaona ndio kwanza unaanza kuwa kwenye jeneza. Sijui wataniaga, sijui wataniaga nimekaa hivi, sijui nitakuwa napenda kuzikwa nimebebwaje, hilo kaburi sijui na huo udongo utakaaje. Hafi mtu hapa kwa jina la Yesu. Nasema hafi mtu kwa jina la Yesu. Pepo atakuondoa duniani. Yesu wetu anaishi, Yesu ana nguvu, Yesu ana uwezo. Anayeamini amshangilie Yesu, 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 Yesu. Hakuna magonjwa. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Unasikia? Shetani anaweza kwenda amekugandamiza juu ya mindset. Ukiwaza shetani ana nguvu, ana nguvu kweli. Na ndio maana katika maisha yangu yote nimejifunza neno moja, kwamba nisimtukuze shetani. Na hapa ni mara chache kuta sana napiga shetani, namkanyaga, namficha, namkata, namtupa na wao wachawi. Hamna, tunajidanganya. Maombi haya ni maombi hafifu sana, lakini mtukuze Yesu kwenye maisha kwako. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Yesu akiingia ndani mwako, majanga yote utayaona. Haleluya. Amini ndani kwamba nikiwa na Yesu niko salama. Unajua, ngoja nikwambie hivi. Elia huyu anatosha mfano mbaya kama mtumishi wa Mungu. Huu mfano mimi siupendi. Elia ambaye unamwona Mungu, unasema naye uso kwa uso, mnaongea vizuri. Leo na Kwamba kwenye mtaa wangu wachawi 9 wameshakufa. Wewe unaomba maombi hayo, kesho kamchana habari za asubuhi, imeamkaje huko? Unaogopa hata kumjibu, unasikia kufa kufa. Usiwaogope, usiwe na mashaka. Tuna Yesu anayeweza. Wewe muda wote mtukuze Yesu. Amen. Angalia mahali ambapo wanapiga mapepo ya Yesu, nani? Napiga pepo, napiga majini, napiga mizimu, napiga kitu gani? Mizimu pale itakayoiondoke. Sio, unanielewa? Kwa sababu sinatukuzwa pale. Alafu wakati mmoja sana napiga pepo, majini sio majini gani? Yanajiuza, bwana, hivi kwa bwana umeshaenda? Nasema hata hatujaenda. Huyu ni nini sasa? Hebu tumueleze tena na nguvu gani? Unapoka tafuma moja kama kesho unasikia uko hivi. Vipi unajua? Mtukuze Yesu. Mtukuze Yesu kwenye maisha ya kwako. Mtaje Yesu mara 99, taja pepo mara hii. Lakini ukutana tena mapepo mara 99, Yesu mara moja. Hii mbaya. Mapepo hawezi kuondoka. Muda wote mtukuze Yesu. Ona utukufu wa Mungu ndani ya watu. Ona utukufu wa Mungu ndani ya nyumba yako. Ona utukufu wa Mungu ndani ya afya yako. Ona utukufu wa kila ulifanyalo, kwamba ninaye Yesu ambaye anaweza kunivusha hata kwenye hili nitapenya. Haleluya! Kwa hiyo uwe imara, muone Yesu kwenye maisha yako. Uwe imara katika kazi zako zote. Uwe imara katika mawazo yako. Ninavyohubiri hivi, ninajua yamkini kuna mtu ambaye ana tatizo hapa. Kwa jinsi ambavyo anatajwa Yesu hapa, unatoka hapa hauna majanga, unatoka hapa hauna tatizo, unatoka hapa ukiwa umeinuliwa, unatoka hapa shetani akiwa amekuachilia na hautamwona tena, bali utaona utukufu wa Yesu. Haleluya! Utakuwa unalala unaona utukufu wa Mungu. Haleluya. Yaani nilikuwa na mtumishi mmoja, walikuwa wanamtalii porini, wako na watalii porini, wakawa wamelala wameomba. Huyo mzungu alikuwa ni mwombaji na huyo guide wake alikuwa ni mwombaji. Wameomba we mpaka kwenye saa 8 hivi, halafu akapumzika. Amen. Kumbe usiku wamekuja watu wakafanya mambo yasiyofaa. Amen. Sasa mzungu alikuwa ni kwanza kuamka, akaangalia, akagundua kitu. Sasa akamwita mwenzake, "Hey, what can you see here?" Akainuka, akaangalia, akasema, "Haleluya, ninaona utukufu wa Mungu, ninaona nyota, ninaona neema ya Bwana imetuinukia, tuko hapa, ninaona tuko katika ulimwengu mwingine." Mtu akasema, "Shut up, tumeshaibiwa hema." Yeye watu kafikiri naona nyota. Yeye akafikiri ndio utukufu wa Mungu umekuja, kumbe ameshaibiwa nyota nani hema usiku. Limeibiwa. Yeye naona utukufu, naona nini? Je, wewe unaona nini kwenye maisha yako? Haleluya. Lakini huyu nimempenda kwa sababu hakuyaona majanga, bali aliona utukufu wa Bwana, japo hema halipo. Na wewe uone utukufu wa Bwana, hata kama janga lipo, Bwana atajitwalia utukufu. Haleluya. Majanga yatakuja, lakini mwangalie Bwana. Kwa wakati wako utakuta majanga yote yameondoka. Haleluya. Natamani tumuone Yesu kwenye maisha yetu yote. Natamani tumtukuze yeye. Haleluya. Bwana anaweza kukuweka mahali ambapo ni hatarishi, wewe ukaishi ukiwa unamshangilia. Sawa, eh? Mahali ambapo watu wote wanaogopa, mahali ambapo kuna matatizo, wewe ukakaa pale, wow, hamna shida. Amen. Kuna nyumba moja iko hapa jirani hapo. Nyumba ile baada ya kaduka hapo, nyumba inayofuatia. Wakati tunahamia boma hapa, hiyo nyumba ilikuwa haikaliki kabisa. Watu wakikaa usiku wanasikia vitu vinapiga, wanakaa wanasikia kuna mambo mambo, hivyo wengi wanahama, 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 wanahama. Siku moja akaja mtumishi mmoja hapa akasema, "Baba, mimi nataka kuwa kwenye nyumba hii." Nikasema tuombe tuende kakae tu. Wanaisema vibaya, akasema hiyo ndio yenyewe kabisa. Basi akatoka hapa, akatoka nyumba akahamia mle chwa. Akakaa, hakuna cha vitu kupiga, hakuna matatizo. Baada ya kuna amekaa ndio watu wakajisoma wakaanza kuishi pale. Lakini hapo kabla ilikuwa haikaliki. Amen. Mahali wewe mtumishi wa Mungu upo, Uwezo kuliko wachawi, ni Yesu mwenye nguvu kuliko miungu, ni Yesu ambaye ana provide, anakupa kila hitaji la maisha yako. Shida inayotupata ni ipi? Ile mkao, wanaosema mkao kwa maana halisi tu, kwamba hivi kwa mfano tukiletewa karatasi na kalamu, si ndio? Alafu tukamleta chura hapa, kwamba huyu chura kila mtu aeleze amekaa kaaje, eh? Maana kuna mtu anasema chura huyu kalala. Mimi kama na mfano sasa, huyu ndo ulalaji huu. Akisema amepiga magoti, watu watamuuliza amepigaje magoti namna hii? Akisema amechuchumaa, watu huu mchuchumao gani huu? Haleluya. Yaani ni undefined. Amekaa mkao ambao hauelezeki. Na Wakristo wengi wamekaa mkao ambao hauelezeki. Ameokoka haieleweki, anamjua Yesu haieleweki, anafanya anaomba haieleweki, ni mkao wa chuki. Lakini sio nyinyi. Haleluya. Sio nyinyi. Ni Wakristo wengine kwa Mongolia huko mbali huko. Maka ameokoka haijulikani. Anaomba haijulikani. Yaani anamsifu Mungu haijulikani. Hivyo amekaa kia aina aina. Huyu anaweza kaishi maisha ya tabu miaka yote. Lakini ukitaka kuone maisha ambayo yatakuwezesha kuona mbele katika wokovu wako, magonjwa achane nayo, majanga achane nayo, shida achane nazo, umtukuze Bwana. Ingia ndani ya Yesu mzima mzima. Ingia wewe, ingia mzima mzima na viatu vyako na kila kitu, ingiza ndani ya nani? Ya Yesu. Na ndio maana akasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni lolote na mtatendewa. Bwana asifiwe. Natamani huu ujumbe uje kwako kama nguvu. Sio lazima uwekewe mkono na mtume fulani, lakini ukiwa ndani ya Yesu utayaweza yote kwa yeye akutiaye nguvu. Haleluya! Utayaweza yote kwa yeye akulindaye usiku na mchana. Haleluya! Haleluya! Hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminiye. Hakuna lisilowezekana kwake anayemjua Yesu. Kuna ni juzi kati nilikuwa nafundisha kwa habari ya ukombozi wa nafsi, si ndio? Watu niliwaambia neno moja hapa, walinitolea macho, lakini nami nikakaza uso kama gumegume. Nikasema unajua nafsi zinachezewa sana, wakawa wananisikiliza. Na ndio maana asubuhi ile tumeomba sana. Nikasema amini usiamini, wote tuna mapepo. Nikasema nyote mna mapepo. Wakatolea macho sasa, okay, haya, msione ninyi na mimi na mapepo. Watu wakaanza kushangaa, na mchungaji na mapepo tena? Wote mna, na hata leo nathubutu kusema wote mna mapepo. Na mimi ila tunazidiana viwango. Tunazidiana nini? Viwango. Kwa mfano, wale vijana wa Kigerasi, yule Mgerasi yule alikuwa na pepo milioni elfu ngapi? 2,000. Mtu mmoja na pepo mangapi? 2,000. Sawa? Lakini nasema tuna mapepo kwa sababu gani? Na hii sababu kwamba hatujamjua Yesu kwa viwango vyake. Wote tuna nini? Nikawaambia sasa, na nyinyi watu mjue, nani ambaye hivi sasa tukimwambia leta milioni 1 anaweza kuwa nayo kwenye akaunti? Inawezekana wakawa watu kadhaa, sio wote. Lakini milioni 1 ni kitu gani? Hiyo ndio hela ya biskuti. Ilibidi kwenye akaunti mtu ana milioni 200, milioni 300, milioni 100. Sio kama nielewe. Kwa nini? Pesa na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Na sisi watoto wake. Sasa baba anavyo, mimi sina, kwa nini? Kama sio pepo hiyo. Pepo. Mimi nikasema na mimi napenda kuendesha vigari hivi ambavyo vimekaa kila aina hivi. Nataka nipate gari ya milioni 500 hivi, Nanyosha miguu, alafu dereva namlipa vizuri mshahara milioni 1 kwa mwezi, ananiendesha kwa maana ninazo na dereva wangu anazo hivyo. Lakini kama mimi baba mzima na mdomo ndio kwenye steering kwetu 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 kwetu, mimi sio pepo hiyo kweli.
Unasema Mungu wangu, mbona Mungu ungenipata pikipiki? Unasema hata baskeli mimi sina. Na nataka kuonyesha tukijiliwaza kwamba hatuna mapepo tunajidanganya. Wote tuna mapepo kwanza kiuchumi. Kwa mfano leo tumesema tuchangie kanisa. Umepata milioni ngapi?